Karibu Tuzo Online.
Mtibwa yuko mbele. Performance ya timu yako kwenye michuano ya kimataifa, ugumu wa ratiba ambao wengi wanaozungumza, unawaona ukiwaathiri moja kwa moja?
Sioni kituathiri kwa sababu ni kati ya michezo ambayo inarudisha tena wachezaji mchezoni. Tukiangalia toka tulivyocheza Kumasi Ghana, hakuna mechi hapa katikati. Wamekuwa na rest time almost 4 or 5 days. Kwa kuja kucheza na Mtibwa inakuwa ni kama wake up call kwamba mlikuwa mmepata mapumziko, lakini sasa hivi mnarudi tena kazini. Kwa mimi sijaona kama ratiba itabana kwa sababu watacheza Jumamosi, watapumzika Jumapili na Jumatatu, Jumanne wanaingia mchezoni. Ni mechi nzuri kwa mchezaji. Yeah.
Ni kipindi ambacho ni kama lawama zimekuwa nyingi sana kwa wanayanga kuhusu kocha Miguel Gamondi. Wengi ni kama wakiamini kikosi ambacho kinatumika Young Africans kimekuwa finyu, watu wanahofia huenda fitness ya wachezaji ikaanza kushuka wakicheza michezo mingi mfululizo. Unaliona hilo pia likiwapa tabu kwenye upangaji wa kikosi?
Kwa mimi nitakuwa kati ya mashabiki tena, nitakuwa ni wa mwisho kumlalamikia Miguel Gamondi. Na review tu mashabiki ambao wanamlalamikia Gamondi. Kipindi Nabi amekuja aliomba almost 3 months ili awe on form. Na tukaona baada ya miezi 3 alionyesha kitu. Huenda naye Gamondi kuna kitu ambacho anakitaka na kama ambacho tumeshindwa kuelewa. Mimi nimemwona Gamondi ni kati ya makocha ambao hawafukuzwi na upepo wa watu. Kutokana na hizi tetesi tungemuona labda angesema anahitaji muda ili timu ikae sawa, lakini ametulia. Kwa mimi namuona kwangu ni the best coach, sijaona shida yoyote. Kila kocha ana mfumo wake. Kinachotutesa mashabiki wa Yanga ni kama tuna mskulo wa Nabi, kama kwenye striker niliwaambia bado tuna mskulo wa Mayele. Tunapokosa magoli tuna review uchezaji wa Mayele. Ndio kama hapo hapo kwa Miguel, kwa Gamondi. Watu ni kama bado wana ule msukule wa Nabi, kwa sababu tunamuona Nabi alituweka, tulitoka Nabi alikuwa best, ametutoa kwenye kipindi kigumu, kaacha timu ikiwa the best. Kwa hiyo Gamondi formation zake ni kama watu bado hawajazielewa, lakini kwa mimi bado naona ni uamuzi wake kocha. Mimi bado ni the best coach kwangu.
Ni sahihi kusema Yanga hakufanikiwa kwa asilimia 50 kwenye usajili uliopita. Only Pacome na Max wanaonekana kuingia kwenye first 11 ya mwalimu. Skudu, Mkude, Gift na wengine wote wanaonekana kusugua benchi kwanza.
Sio tu hivyo, kulikuwa na Kibwana Shomari ambaye alikuwa anacheza first 11 panga pangua kwa Nabi, lakini sasa hivi anatokea sabu. Ni kila mwalimu ana utendaji wake wa kazi. Kwa hapo haya maswali mengine tunaweza tukamuuliza Gamondi na anaweza akajibu.
Unaamini Young Africans wanahitaji maboresho zaidi uwanjani? Kwa ulivyotazama michuano ya kimataifa, ni michuano ambayo mlitaja kumhitaji yoyote, aje Al Ahly, aje Mamelodi, michezo mitatu, alama mbili. Ulivyoitazama, unaamini bado Young Africans hamtoshi? Kuna kitu ambacho mnahitaji kujifunza zaidi kwenye usajili wa msimu huu?
Hapana, tunatosha, lakini tumeiona hata sasa hivi Champions League ni ngumu. Makundi yote ni kama vile yanawiana, yanakinzana kwenye upande wa performance. Kiukweli ligi ya mabingwa ni ngumu.
Inatosha kwamba usajili hamwezi mkafanya kwenye dirisha dogo?
Kwa mimi natamani sana tusajili winga na pia tusajili striker. Tukiangalia formation ya Gamondi, sijui ni kwa sababu hajapata mawinga, lakini kati ya makocha ambaye anacheza na dead wings, kwamba hakuna mawinga ambao tunacheza nao, ni kama kunakuwa na forced wing. Kwa hiyo kwa mimi naona tunatamani tupate mawinga, mbali na mawinga pia tunatamani kupata striker.
Kama tunakili Champions League ni ngumu, tunaanza kuelewa Simba walivyokuwa wanasema wanakufa kiume kwa moto kule.
Kuna mimi siwezi kuungana nao kwamba walikuwa wanakufa kiume. At least umecheza 4 season unaishia robo finali. Show us something kwamba kuna kitu umekipata. Labda umecheza msimu wa kwanza, msimu wa pili umeshindwa kuingia, labda ukaishia, labda tuseme umecheza nusu finali. Lakini hawajawahi kuonyesha chochote. Tukiangalia Young Africa, shirikisho tulicheza mpaka tukawa finalist, tulionyesha watu kitu. Tukasema sisi hatujawahi kuingia makundi, ila this time kwenye klabu bingwa tunahitaji kuingia makundi, na kweli tumeona target yetu imefika, lakini kwa hapa kwenye target tuna move on tena, tunahitaji kuingia robo finali, na robo finali inawezekana.
Fiston kaikosa tuzo, wanayanga wameonekana kulalamika zaidi inawezekana kuliko hata mchezaji mwenyewe.
Hatuwezi kulalamika, kwa mimi sijalalamika. Tukimwangalia Percy Tau amepewa tunzo kwa vigezo ambavyo alikuwa navyo. Kwanza amehold mashindano mengi ambao Kalala ambao hana. Kalala ameanza kucheza klabu bingwa baada ya kuja Young Africa, lakini Percy Tau tunamuongelea ni mkongwe ndani ya mashindano hayo. Kwa hiyo kwa mimi alikuwa ana deserve, lakini kwa sisi ukanda wetu wa Tanzania Fiston Mayele ndo mwenye tunzo yake.
Mwisho wa siku chance ya timu za Tanzania kufuzu zaidi ya pale zilipo, alama mbili kwa Simba, alama mbili kwa Yanga, and then wana michezo miwili wote ya kucheza nyumbani na mchezo mmoja mgumu mgumu away.
Kwa mimi hapa naiona Yanga ikiingia robo finali.
Oh, yeah.
Hesabu zangu nikizipanga naiona mimi naenda kufuzu. Siwezi kuongelea timu nyingine, sijui mikakati yao, malengo yao ni yapi. Kwa mimi Yanga yangu naiona ikicheza robo finali.
Sisi tunaona wapinzani wao. Yaani kwa unavyoliona kundi lao sasa.
Mimi nawaambia kama lile kundi tungekuwa tumepewa Young Africa, sasa hivi tungekuwa ni vinara pale juu.
Acha Yaani kwa maana ile kundi jepesi.
Kundi la Simba ni jepesi bwana, kundi jeupe tunaliona. Yaani light Yanga tungekuwa kwenye lile kundi, lakini tusitake kujishusha thamani. Yanga tumekaa kwenye kundi la mabingwa, tuko na mabingwa wenzetu. Kwa hiyo bado tunakinzana nguvu.
Kina Medeama kweli.
Ni mabingwa wenzetu. Yale yani wale mabingwa wenzetu tunakinzana nao nguvu. Tunaamini in God tunaenda kufuzu.
Kipi ambacho unawaambia wana Yanga sasa ambao pengine walikuwa wameshaanza kuingiwa hofu na mwalimu kwenye upangaji wa kikosi, hata ikitokea mjapata matokeo kwa Mkapa, tusizione zile zilizomkuta Nabi mechi ya Al Hilal?
Mimi naweza nikatumia kauli kwa atakaye nifikiria vibaya, acha afikirie. Akili za shabiki muda mwingine ni kama za mwanafunzi wa darasani. Anaweza akapewa test 1 akafeli na bado asishtuke. Akapewa test 2 akafeli na bado asishtuke. Lakini anakuja kushtuka kwenye UE. Nikiwa namaanisha nini? Hapa katikati watakuwa hawamuelewi Gamondi. Lakini katokea Gamondi amefanya kitu bro. Hawa waloko nyuma wanasema Gamondi anacheleweshwa kufanya sababu Gamondi sio mzuri. Ndio hawa hawa watakuwa wa kwanza kumposti sura ya Gamondi kwenye peji yao. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea hisia za shabiki mwingine. Napenda kuongelea hisia zangu.
Pacome Zouzoua amekuwa mchezaji wa aina gani? Michezo yenu yote ambayo mmepata magoli yanatoka mguuni kwake, na ni magoli sio tu ya kufunga, inaonekana ni juhudi binafsi pale ambapo timu inakuwa inahitaji mchezaji mmoja amue matokeo.
Kwanza tu ni hizi na hapa za ndani kwa hisia zangu. Namuona Pacome akienda kushindania tuzo ya mchezaji bora Afrika next season. Yeah.
Mapema hiyo.
Ni mchezaji ambaye tunaona kwamba ana prove ubora wake. Sio tu ndani ya ligi, ameenda kudhihirisha ukubwa wake mpaka kimataifa. Ni kwamba akiona timu imelegea kwamba mwenyewe anaweza akapindua meza kwa akili zake binafsi. Ameprove dhidi ya Lal, amekuja kuprove dhidi ya Medeama kwa Kumasi Ghana. Kwa hiyo mimi kwangu ni the best player, ni mchezaji professional, anastahili hizi hongera.
Kitaalamu najua unafahamu tactics. Hafizi aliingia dakika 5 tu kabla ya mchezo wenu wa mwisho na Medeama. Alivyoumudu mchezo kwenye dakika zile chache na namna ambavyo anaweza kuwa anawafahamu vizuri Medeama kwa kuwa alikuwa second top scorer kule, anaweza kuwa na nafasi kiasi gani ya kufanya vizuri kwenye mchezo ambao mwalimu kitokea anampa nafasi kwa Mkapa?
Kwa mimi ninaona kama formation ya mwalimu imemkataa, lakini Kumasi Ghana aliweza kuonyesha kitu kwa sababu either ni mzawa pale anawajua vizuri Medeama au ameamua kutumia spirit ya kutumia ule uwanja kwamba anaujua vizuri. Lakini kwenye formation ya mwalimu,
Kabla ya mchezo wenu wa mwisho na Medeama, alivyoumudu mchezo kwenye dakika zile chache na namna ambavyo anaweza kuwa anawafahamu vizuri Medeama kwa kuwa alikuwa second top scorer kule, anaweza kuwa na nafasi kiasi gani ya kufanya vizuri kwenye mchezo ambao mwalimu kitokea anampa nafasi kwa Mkapa?
kwa mimi ninaona kama formation ya mwalimu imemkataa, lakini Kumasi Ghana aliweza kuonyesha kitu kwa sababu either ni mzawa pale anawajua vizuri Medeama au ameamua kutumia spirit ya kutumia ule uwanja kwamba anaujua vizuri. Lakini kwenye formation ya mwalimu bado naona Hafizi bado hafit kwenye ile mfumo wa mwalimu. Sasa
Tuanzie hapo kwanza.
yeah, walikuwa wana deserve kuwa mabingwa. Tukiangalia kikosi chao, ukiangalia first 11 yao, wana wachezaji almost 8 wote wa kimataifa. Na unajua mchezaji akiwa na kimataifa na ni wote ni call up ya national team kwenye mataifa yao. Kwa hiyo wame deserve kuwa mshindi wa kwanza.